Halo, Bwana Yesu asifiwe. Wacha niwaambie, milima ikikuwa mbele. Wapenda, nilima mahindi ilikuwa mwaka juzi tu. Nilima mahindi. Mahindi ilifanya vizuri bwana. Mahindi iliweka, nilikongoa mahindi. Na tukaelewana na mama Tim. Akasema hakuna haja kuweka mahindi mingi kwa store. Uza ufanyie kazi nyingine. Bwana Yesu asifiwe. Nikaita hao watu wa lori, wakakuja nyumbani. Wakakuja. Mimi sikuwa na sikujua. Hata mimi sijui walifanyaje. Wapendwa, walinikoni bwana. Sijawahi waambia. Nilisikia uchungu sana. Wapendwa, nilikuwa tumepima, tumejaza, hata tulikuwa tumepima, tulikuwa tumejaza mahindi gunia full mpaka juu, hata kushona ni shida. Gunia kubwa kubwa hii. Na tulikuwa tunaamini ni kilo 110 hapo. Wapendwa, hey, walikuja hao watu wakati walileta lori, iko mahindi imeoza kwa lori juu. Hao watu kumbe ni wakora sana. Na mimi ninawajua wanashiriki kanisa fulani. Mimi nawajua, lakini niliwaachia Mungu, niliwasamehe. Wapendwa, walipima gunia 30, ilitoa gunia 10. Wakati mimi nalalamika, wanatoka wanaenda. Wanaenda. Walikuwa wamenilipa pesa. Nilipa pesa kwa simu, wakaenda. Hiyo simu hata namba yenye walipia mimi pesa haifanyi kazi. Huyu mtu mwenye tulikuwa tunaongea naye simu haifanyi kazi. Nikaenda penye niliwatafuta, niwapata wakuje, sikuwaona. Nikaambia kuambia majirani, nasema wataniambia ni wewe walikuiba namna gani? Walikuiba namna gani? Hao watu wa kununua mahindi hawa tuwaombee sana. Tuwaombee sana. Walinigonga sikuambia. Wapenda, nikaja nikasema, nikapiga magoti. Nikasema Mungu, kweli nilime, ninunue mbolea, nimwage CN, watu wapalilie, wapenda nikate mafuti, watu wavune nikongoe, niweke kwa store, wakuje waniibie. Mungu wewe mwenyewe unajua. Mungu unajua. Na nikaalikwa kwenda kuhubiri kwa kanisa yao. Nikaalikwa. Mimi vile nilienda, unajua hii kuhubiri na kutembeanga naye mzuri. Unajua Bible school walinifunza, wanasema teaching with style, teaching with style. Usisimame tu hapo, tembeanga. Mimi nikatembea nikasema katika jina, nikaona ndio huyu. Aliangalia chini namna hii. Nikasema sijui niseme. Lakini nikamgusa tu. Nikasema katika jina la Yesu. Na mimi hata roho yangu ikatulia kuanzia wakati huo. Na mkiona si mimi nimebarikiwa? Si mimi nimebarikiwa? Nilipata kumbe wale wanakoni sisi ni wenzetu, Wakristo wenzetu. Lakini si makosa yao, ni milima. Ni milima. Na maombi inaondoa milima. Prayer moves mountains. Yesu akaambia wanafunzi, mkikuwa na imani ndogo kama mbegu ya haradali, mngeambia hii mlima ng'oka, na inang'oka. Na anasema imani inang'oa milima, na pia maombi inang'oa milima. Vitu vingapi inang'oa milima? Vitu ngapi? Gani? Na maombi. Wangapi wana imani? Mko na imani kwamba mtaingia mbinguni? Unajua lazima tukuwe na imani, maana mbinguni hatujawahi enda. Si tunaambiwanga tu. Na Biblia inasema tu. Si ndio? Wangapi wanaamini mbinguni iko? Mnaamini iko? Kama wewe uamini utoke tu uende saa hii. Utoke tu. Bana unakuja kuchoka. Lazima uungane na sisi kwamba mbinguni iko. Bwana Yesu asifiwe sana. Na si iko? Kabisa iko. Mnaamini iko? Halo, na mtu akikuja kuambia hakuna. Mtamwambiaje? Karo umewahi mbinguni? Hujawahi. Lakini mnaamini iko. Kwa nini? Kwa imani. Kwa imani. Hata mimi naamini iko wapendwa. Mimi nahubiri hivi nikitoa jasho naamini iko. Walter, I believe. Na hata Yesu mwenyewe akawaambia wanafunzi, wanafunzi walikuwa na shaka. Wakasema sasa penye unaenda kina Tomaso, penye unaenda si hatujui. Sasa unasema unaenda kwa Baba na hata njia peke yake hatujui. Katika Yohana 14 Yesu akawaambia hapana, mimi ndio, mimi mmekaa na mimi. Hii.
Yote hamjajua njia. Akasema mimi ndimi njia. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo tukiwa na Yesu tuko na njia, si ndio? Kweli na uzima. Wapendwa, akasema na mimi ninaenda kuandaa makao. Hiyo kitu ninaamini sana. Na akasema ikisha kuwa tayari nitarudi niwachukue. Mahali nitakuwa na nyinyi kwa. Ninaamini mbinguni iko kwa imani. Wangapi wako na imani? Wangapi wanaamini ugonjwa inapona? Wangapi wanaamini viwete wanatembea? Wangapi wanaamini magonjwa inapona? Wangapi wanaamini umasikini inaondoka? Wanaamini wangapi wanaamini watoto wetu ni wabarikiwa? Wangapi wanaamini sisi ni vichwa wala sio mikia? Wangapi wanaamini kesho haitakuwa kama leo? Wangapi wanaamini kesho yao ni sawa? Aha, tikisa mwenzako mwambie mbele ni kuzuri. Kwa imani mbele ni kuzuri. Nataka niombe Mungu awape nguvu, maana mbele ni kuzuri. Ninaomba Mungu awape tumaini, maana mbele ni kuzuri. Haijalishi unapitia nini leo, mbele ni kuzuri. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Masaa yetu imefika. Mahali tumesoma hapa, kuna jamaa alikuwa anaitwa Elimeleki. Na masaa yetu imeisha, na mimi nataka niendelee sasa bado. Katika wana Yesu mwenyewe katika Mathayo na katika Luka, katika Marko, Yesu mwenyewe alichukua wanafunzi akawapeleka mlimani kwenda kuomba. Yesu mwenyewe. Maana hata Yesu mwenyewe alijua umuhimu ya maombi. Alijua umuhimu wa maombi. Ambia mwenzako hata Yesu mwenyewe alijua umuhimu ya maombi. Na ndio akachukua wanafunzi. Wakati ilikuwa Yesu karibu anasulubishwa. Karibu asulubishwe, akachukua wanafunzi akaenda nao mlimani na akawaambia, mbakini hapa muombe na mimi. Sawa sawa. Na maombi ni kitu ngumu, si rahisi, shetani hapendi. Hapendi. Biblia inasema Yesu akaenda akaomba. Akazungumza na baba yake. Aliporudi akapata wamelala. Akawaambia, ndugu zangu, hamkuomba na mimi hata lisali moja. Yesu mwenyewe anaambia kina Petro, Petro, hamjaomba na mimi hata lisali moja jamani. Na ndio kuna watu kuomba ni ngumu. Kuomba ni ngumu. Kuomba, ukiambia watu tuombe, shetani anakuambia hiyo ni ngumu sana. Yes. Lakini leo tunataka kuambia shetani si ngumu. Bwana Yesu asifiwe. Wangapi wanasema tunaenda kuomba? Biblia inasema Yesu akarudi tena mlimani, akaenda akaomba tena, akarudi mara ya pili akapata tena wamelala. Kaambia Bwana, mbona mjaomba na mimi hata lisali moja? Kanisa hili tunataka tuombe. Kanisa hili wa mama tunataka tuombe. Kanisa hili wazee tunataka tuombe. Inua mikono yako mwambie tunataka tuombe. Tunataka tuombe. Shetani hataki uombe ndio uendelee kuteseka. Shetani anajua Mungu anajibu maombi, ndio kwa sababu hataki uombe. Lakini katika jina la Yesu Kristo tunaambia shetani tunaomba. Tunaombea kanisa letu, tunaombea watoto wetu, tunaombea maisha yetu, tunaombea jamii yetu, tunaombea nchi yetu. Leo tunaomba katika jina la Yesu Kristo. Baba, shusha roho wa maombi juu ya watu hawa, watafute uso wako, maana wewe unajibu maombi. Yesu akasema, mbona mjaomba na mimi hata lisali moja? Shetani hataki uombe. Kuna wengine hata wakijaribu kuomba na wanalala. Mimi nakumbuka pastor wetu tulikuwa tukienda kesha na yeye. Sasa ilikuwa inafika mahali tunaingia kwa maombi kabisa, tunapiga magoti. Yeye alikuwa anapiga magoti na mimi nilikuwa naenda naona tu amenyamaza. Kumbe pastor hapa anachapa usingizi.
Usingizi bwana. Kitu nilikuwa nasikia nafanya pastor. Pastor bwana. Uzuri amepiga magoti. Wapendwa, kuja tu atapiga magoti na hata kama mlima ya kuomba inakosa, lakini ya kupiga magoti imeondoka. Unajua shetani anaogopa magoti pia. Yes, naogopa. Praise the Lord. Kuna watu wakiingia tu maombi usingizi ndio. Hata kuna watu wengine wanasema nitaomba tu nikiwa kwa kitanda, sema Baba katika jina la Yesu. Anasema amen asubuhi. Kuna watu hapa naona. Naona kuna watu hapa. Wapendwa, tunaenda kuomba. Tunaenda kuomba. Bwana Yesu asifiwe. Sikia, Yesu mwenyewe Biblia inasema akaenda kuomba na kufunga siku 40. Ndio ukitaka kujua shetani anachukia maombi. Alipotoka huko ndio shetani anakuja na mepenya meno, ati kumjaribu. Wapendwa, ukiingia kwa maombi sana ndio majaribu yatakuwa mengi. Na majaribu yakiwa mengi usione sasa Mungu hajajibu, ati Mungu hajasikia. Hapana. Hapo sasa ndio kuna mpenyo sasa. Hapo ndio kuna mpenyo. Shetani ameona. Unajua shetani anajuanga zawadi yako ndio hii. Anakuvunja moyo ndio usipate. Let me tell you. Usikubali kuvunjika moyo. Usikubali kuvunjika moyo. Na usiombe tu wiki moja ati wao hajanijibu. Kuna watu wasema ati oh, nimeenda mimi nishatembelea wengine ambao wamerudi nyuma. Ati oh, pastor unaniambia nini bwana? Sisi tulianza kanisa bwana, kama hata wewe bwana bado watoto bwana. Sisi tumekaa kanisani miaka yote hii bwana, utatuambia nini? Mungu bwana bado hajatujibu bwana. Sasa amerudi anakunywa, anaambia na hiyo kukunywa iko imekusaidia nini? Imekusaidia nini? Amefura mashafu, sijui maini imeungua. Hey, Bwana Yesu asifiwe. Anakuwa kelele tu ati acha pastor bwana. Wewe hubiri tu wewe kama unataka, lakini bwana Mungu ajibu bwana, hata mimi maisha yangu ikakuwa ngumu. Ikakuwa ngumu. Wakati ilikuwa ngumu ndio Mungu alikuwa karibu anafanya. Wapendwa, wakati nataka kuwa asubuhi ndio giza inakuanga mzito sana. Mnajuanga namna hiyo? Hebu toka nje saa 9 hapo, ikielekea saa 10, giza inaingia ya ajabu. Na unajua saa hiyo mwangaza karibu unafanya nini? Sasa watu hawajui. Wakati umelemewa sana, wapendwa, ndio ujue Mungu karibu anawachilia baraka. Na kutia moyo katika jina la Yesu. Usichoke kuomba. Usichoke kuomba. Usichoke kuomba. Sitazungumzia mambo ya Elikana na wanawake wake kwa sababu saa zetu zimeenda. Lakini kuna watu ukitaka kujua maombi inafanya kazi, mtu kama Elijah na manabii wa Baali. Biblia inasema alitengeneza madhabahu, yalipokuwa tayari akainua macho yake mbinguni, akainua mikono na akaomba. Ndio naambia Mungu anajibu nini? Maombi. Wewe unataka nini Mungu akutendee? Wacha kulalamika, si uombe. Biblia inasema akaambia Bwana, na ijulikane leo Mungu wa kweli ni nani? Na ijulikane. Ilikuwa ni kupitia nini? Na yeye alikuwa anaomba, ombeni Mungu wenu huyo. Ombeni huyo Mungu wenu huyo. Labda ameenda kutembea. Ombeni, pray. Call him. Anasema mpaka wakajikatakata akaambia, msijimalize. Msijimalize. Wacha mimi niite yangu. Wacha niombe yangu. Yake ilikuwa rahisi tu. Akaomba tu kidogo tu na moto ukashuka tu. Pa! Biblia inasema ukalamba kila kitu. Kalamba maji, kalamba kuni, kalamba haikuchoma, haikuteketeza, ilifanya nini? Ililamba. I'm telling you. Yaani wapendwa, shida inaenda kuondolewa. Watu hawatajua kwamba ulikuwa kwa shida. Bwana Yesu asifiwe. Halo, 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 matatizo yanaenda kuondolewa. Watu wataangalia wasema sio yeye, sio yeye. Hallelujah. And God is going to give you a testimony. A testimony. Yenye mwingine hana.
Bwana Yesu asifiwe. Ikashuka. Huyu Elia huyo, Biblia inasema aliomba. Akasema Mungu mvua isinyeshe. Miaka 3.5 mvua haikunyesha. Mpaka mfalme akakasirika. Akasema tafutie hii mimi hiyo mtu. Iko shida nchi hii imekuja kwa sababu ya hiyo mtu. Aliomba Mungu mvua isifanye nini? Wakamtafuta, sasa nakumbuka akaweka hiyo mama Jezebel. Tafuta huyo jamaa. Hata wakati alikutana na jamaa mwingine, wakati anataka kuomba mvua irudi, akakutana alikuwa anaitwa nani? Obadia akamwambia kwenda ambia hiyo mfalme, mimi niko hapa. Akamwambia, unataka waniue? Vile wamekutafuta bwana. Wamekutafuta, umeleta shida kwa hii nchi bwana, ukame, hata nyasi hakuna. Watu wanakula, wanauziwa mafi ya kuku ndio wanakula. Alafu unasema niende, na mimi nikienda kumwambia tukirudi kukutafuta utakuwa umepotea. Unataka waniue? Akasema hapana, enda mwambie. Enda mwambie. Bwana Yesu asifiwe. Nataka ulimwengu iambiwe wakati wetu wa kubarikiwa umefika. Shetani aambiwe wakati wetu wa kuinuliwa umefika. Aambiwe wakati wetu wa kupata pesa imefika. Wapendwa, kama muamini, mimi naamini maisha yangu inaenda kubadilika. Wakati umefika, wakati wa maombi. Maana Mungu anaenda kujibu kile umekuwa ukiombea. Halo, nyinyi na watoka manyumba ya marenti, na watoka mimi nawang'oa sasa. Kama umekazania hapo, Biblia inasema kuna wengine tutaokoa kutoka kwa moto kwa lazima. Na mimi nasema kwa hiyo lazima. Wewe ambao uamini unaweza kufungua biashara, tunakufungulia kwa lazima katika jina la Yesu. Wewe ambao uamini huwezi kununua gari, unanunua kwa lazima. Kwa lazima. Bwana Yesu asifiwe. Tusimame. Hii topic.